Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ikhwani wa akhwati fillahi, wapenzi wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, vipenzi vya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma ba'd, ikhwani, wapenzi watukufu wafuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali, leo tupo katika kueleza vitimbi vya mashetani. Vitimbi vya mashetani viko vingi sana, vitimbi vya mashetani, lakini leo tutaeleza vitimbi vya mashetani wakaidi ambao wao huwa hata wakisomewa wanatoka wanaondoka, lakini bado waendelea kumsumbua huyo mwanadamu. Hawa ni sana wanakuwa wale ni mashetani wanaopenda kufanya habari hizo, ubadul quburi, mashetani majini maiti wanaopenda kukaa kwenye makaburi. Na Ummu Subiani, huyo ndio shetani ni mbaya mno, ambaye hutumika katika kuwabeba wanga na wachawi na kuwaingiza katika majumba ya watu. Na huyu Ummu Subiani ndiye anayewakufurisha Waislamu kuuacha Uislamu, na anayewakufurisha wanadamu kufanya kufuru mbalimbali, lengo watoke katika taa ya Allah na wamtii yeye ili awatumikie katika majambo yao. Ummu Subiani ndiye anayewarusha watu kutoka taifa moja kwenda taifa lingine, nchi moja kwenda nchi nyingine, mji mmoja kwenda miji mingine. Ummu Subiani kazi yake yeye kuwarusha wanga, kuwapeleka sehemu mbalimbali. Sasa katika hawa Ummu Subiani ndanimwe wamegawanyika, kuna mashetani wanaitwa majini ndege, hao ndio wenye kazi ya kurusha. Lakini katika hawa hawa jamii ya Ummu Subiani, kwa sababu huyu Ummu Subiani ni jini wa kichawi, huyu anatumika sana uchawini. Sasa katika hawa wanapatikana wale sampuli ya ndege, wale ndio huwa wanashikilia. Utasikia bana wachawi wanaruka na ungo, si ni ungo tu wanaochukua wanaweka pale, afu ndo wanaruka ndo wanakwenda zao, hakuna hicho kitu. Wako majini special, ndio hawa kina Ummu Subiani. Kuna Maimun Tayara, au kazi yao ni kuwarusha wachawi au wanga, kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Sio pointi kuzungumzia hilo. Pointi yangu nachotaka kuzungumza, shetani anasomewa, mtu ana jini anasomewa, jini anaondoka, uchawi mtu unamuondoka, lakini bado mtu anaendelea kuteseka na wale mashetani hali ya kuwa hawako mwilini. Inakuwa kuwaje? Hapo ndipo nataka unitegee sikio ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV. Ni kamada kadogo, lakini ni kina umuhimu mkubwa ndani yake na mazingatio makubwa. Watukufu wa Islamu na hata msiokuwa Waislamu, kwa wale wenye dini mbalimbali, dini zao wenyewe kama ni Wakristo, Mabudha na kadha wa kadha, wanaofuatilia mafundisho yetu haya, kwa sababu katika chaneli yetu hii wanafuatilia hata wasiokuwa Waislamu, na mara nyingine hunipigia simu na pia nawaelekeza wafanyeje. Katika swala la huduma la jamii huwa alichagui dini, kabila, dhehebu, ila katika swala la kiimani huko ndipo tutakapochagua dhehebu, ila au tutachagua dini, kwa sababu kama pia mwenye dini hiyo kwa sababu sisi dini yetu huwa ina miko. Dini yetu sisi ina miko. Sitaki niingie kwenye hiyo mada, nitaingia sehemu sivyo nitakutoa kwenye reli ndugu yangu mtazamaji. Tuko pale tunaposema kwa nini mtu anasibiwa hali ya kwa jini kesha toka. Zile athari za kijini zinakuwepo katika zinakuwepoje na huyu mtu yuwasoma Qur'ani na mara nyingine anafanya adhkar, je, inakuwa kuwa vipi? Ndugu yangu mtazamaji, shetani akisomewa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mara nyingine anasalenda, anaondoka. Lakini utajikuta msomewaji atakaposomewa akija sehemu ya dua yu mzima, akirudi nyumbani usiku yale mashakili yanarudi tena, inakuwa kwa vipi? Huyu Ummu Subiani anachokifanya, tegee sikio, anatolewa, anaondoka, anarudi. We mfano umetumia dawa, anashindwa kuingia katika mwili wako, anachokifanya anatafuta katika nyumba ile mle ndani nani kuna mtu ana nasaba na mashetani mle ndani. Kuna mtu mwingine Kuna mambo akiyafanya mashetani wenyewe ndio wanayemfuata yule mtu. Aidha mtu kaeka marangi kwenye makucha, mtu kafuga marasta, mshanifahamu, mtu amejichora mapiko, mahina, alafu atembea tu kichwa wazi. Huyu anafungamana na mashetani, mashetani watamfata huyu, wanaweza wakaingia wakaeka kambi kwake, alafu wakawa wanakurimonti wewe mwenye maradhi. Kuja kuingia moja kwa moja wanashindwa, kwa sababu mwili wako unatumia dawa, unatumia Qur'an, unafanya adhkari, unapaka mafuta ya ambayo yaliyofanywa kisomo labda, au unapaka, unachukua mfano kama maushifa unatumia, au na dawa mbalimbali ambazo umepewa na tabibu. Wale mashetani wanashindwa kuja kuingia, wanachokifanya wanafanya mchezo huo. Wakikosa pale ndani, wanatafuta jirani na nyumbani kwako, nani pale kuna mshirikina au mchawi au mtu mwenye mashetani tu, yeye si mshirikina si mchawi, naye ana matatizo ya kishetani lakini yako mwilini mwake. Yule shetani anaomba kampani kwa yule jini aliyokuwa kwa yule mtu, anaingia mle. Mfano we jirani yako ndo mwenye mashetani, akishaingia mle alafu yeye anafanya anakulimonti wewe kule ulipo, zile athari zinaendelea kuwepo, unajisikia kuchoka, unajisikia uvivu, unajisikia hasira, unajisikia kadha, lakini mwilini mwako hamna shetani. Ukisomewa shetani hayupo, unajiuliza mbona dalili za kishetani ninazo, lakini mbona sina shetani ndani mwe? Kumbe yule shetani anakuja pale, anakaa kwa jirani, alafu anakulimonti wewe, anafanya ule uchawi wake akiwa nje na mwili wako. Ndio unajikuta miaka nenda miaka rudi, athari za kishetani zipo, lakini shetani hayupo. Sallallahu ala nabi. Ndugu yangu mtazamaji, hilo utakuwa umedarasika kweli kweli. Unasomewa Qur'ani we mwanzo mwisho, dalili ya shetani hamna. Hupandishi, hujisikii lolote, lakini kitendo cha kufika tu nyumbani kwako tayari umeshasikia kwamba mwili mchovu, hapa panauma. Haya, unaweza kusema labda hii nyumba ndio ina mashetani, imeenda imesomewa Qur'ani, hamna mashetani, lakini mbona wewe bado wateseka? Basi mashetani wanafanya huu mchezo. Yaani yeye anakuja anakaa kwa jirani ambaye mwenye mashetani, au kwa ndugu yako yoyote, au kwa mtu yoyote, wanakaa kule, alafu wanafanya wanakulimonti wewe na yale mambo, kwa sababu uchawi wenyewe unatokana na hawa mashetani wa kijini, kama Allah alivyosema katika Qur'ani, wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru. Wama kafara Sulaimana walakinna shayatina kafaru. Nabii Sulaimana yeye hakukufuru, lakini mashetani ndio waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihra, mashetani ndio wanayowafundisha wanadamu uchawi, na nguvu zote wanadamu wanapofanya uchawi, kumbe wanafundishwa na nani? Na mashetani wa kijini. Sasa uwezo wa kukaa kwenye mwili wa mtu fulani afu akafanya uchawi wake kukulimonti wewe, hilo jambo wala si gumu kwake yeye, akatumia hata upepo tu ili kukudhuru. Baadaye huyo akaondoka zake. Wewe ukisomewa shetani hayupo, athari za kishetani zipo. Hii ni hali zinatokea baadhi ya wagonjwa. Yeye anasema nishasomewa mihu mwaka wa kadhaa, lakini bado hali ninayo. Je, mtu wa hali kama hii kashasomewa, athari za kishetani hazipo, hapandishi, hapigi kelele, akienda kusomewa haionyeshi hali yoyote, lakini akirudi nyumbani ni mgonjwa. Je, mtu kama huyu anatakiwa afanye nini sasa? Ndugu yangu mtazamaji, kwamba usiache kufuatilia kipindi kijacho. Hapa ni mwisho wa kipindi chetu. Director wangu ananiambia kwamba bwana muda umetutupa mkono. Ndugu yangu mtazamaji, indana tuna majambo haya. Hii ibtalu sihr, ile dawa yenye mkusanyiko wa dawa zaidi ya 23 ikawa imetengenezwa kuwa dawa moja kwa ajili ya kuangamiza na kuwadhalilisha mashetani wa kijini na kubatilisha uchawi uliokuwa tumboni au mwilini. Hapa tuna Hizbul Bahr, mafuta ya Hizbul Bahr. Mafuta haya ni yale mlioyasikia mtu akipaka mtu yuwachukiwa na watu, yani wanga wanashindwa kwenda kufanya mambo yao mtu anapopaka mafuta ya Hizbul Bahr. Ni mafuta mujarabu sana. Hata wale mara nyingine mtu anaposhindwa tendo la ndoa kishetani shetani, akipaka haya mafuta basi anarudi katika hali yake ya kawaida. Ndugu yangu mtazamaji, atafute mafuta ya Hizbul Bahari, kiboko ya wanga na wachawi, itafute na hii ibtalu sihri kwa ajili ya kubatilisha sihri katika mwili wako. Nisikutoe nje ya leli. Je, mtu mwenye kuwa na hali hii kasomewa dalili za kishetani hazipo, hapandishi, hapigi kelele, lakini akirudi nyumbani kwake anajisikia hali ya mwili wake kama vile ameingiwa na shetani. Kumbe shetani yuko mbali, anamlimonti. Je, mtu wa sampuli hii Anatakiwa afanyeje alimradi huyu shetani asiweze tena kumrimonti huyu mtu na kumpa madhara. Fuatilia kipindi kijacho, tutakuja kukueleza huyu mtu namna ya kumdhibiti. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Tuna la ziada, tunasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma arhamna bilquran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma.